Siku baada ya Rais William Ruto kuahidi kuchukua hatua kali dhidi ya wahuni wanaohusishwa na vurugu nchini, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameibuka na madai mazito akidai kuwa baadhi ya wahuni wana uhusiano na maafisa wa polisi.
Goons are working, police keep off, they rob money from the people of Kenya, they share with the police. Police and goons are the same. And that is the problem we are having in this country.
Akizungumza mbele ya wafuasi wake, Gachagua alidai kuwa wakili mmoja aliyekuwa akiishi karibu na makazi yake aliuawa na kwamba alielezwa na maafisa wa polisi wa Kikuyu kuwa watu wanaodaiwa kuhusika na mauaji hayo ni maafisa wawili wa polisi.
Tunaishi na yeye hapo Karen. Aliuawa hapo na mpaka wa leo wale huwa hawajapatikana, bado wa professionals. Tumekuja kujua ni polisi. Sasa police officers pale Kikuyu Police Station wameniambia there are two police officers hapo ndio waliua huyo wakili anaitwa Kyalo Mbobu kwa sababu ya mambo ya shamba. Juzi wameua mama anaitwa Dr. Victoria Mutiso over the same issue.
Gachagua aliendelea kudai kuwa maafisa hao wana uhusiano na Rais William Ruto pamoja na Waziri wa Usalama wa Ndani Kipchumba Murkomen, huku pia akidai kuwa walihusika katika shambulio lililowalenga yeye pamoja na viongozi wa upinzani Kalonzo Musyoka na Fred Matiang'i. Aidha, alidai kuwa maafisa hao wanafichwa na afisa mmoja wa DCI.
Those two police officers ni jamii ya Ruto na Murkomen. Siku tulikuwa attacked na Kalonzo na Matiang'i, hawa two police officers wa Kikuyu Police Station ndio walikuwa wamelipwa waue mimi na Matiang'i na Kalonzo hapo Kikuyu Police Station. So hao polisi wameniambia, hata majina niko nayo. Mwambie bwana DCI Amin, why are you protecting these two police officers? Ni kwa sababu ni jamii ya Ruto. And that is what is happening. Na hakuna mtu polisi wanasema hao ndio waliwaua na wanajulikana. Why are you protecting these two police officers?
Katika kauli nyingine, Gachagua alipinga taarifa zilizotolewa kuhusu silaha zilizoripotiwa kupotea wakati wa maandamano wa Gen Z eneo la Kikuyu. Alidai kuwa silaha hizo hazikupotea bali ziligawiwa wahuni.
Because ukikumbuka wakati Kinoti alikuwa anaitwa GK Kinoti, alikuwa PPO Nairobi in the 90s. Bunduki mbili ikaibiwa. Police turned up that town upside down mpaka zikapatikana. How come bunduki AK-47 assault rifle ziliibiwa and police never did an operation to recover them? It is because they were not stolen. Zilichukuliwa from the armory, ndizo zikapatiwa goons, ndio wanatumia kuhangaisha wananchi. And those are the problems that we are having as a country.
Madai hayo yanajiri huku serikali ikiendelea kusisitiza kuwa itachukua hatua kali dhidi ya wahuni na yeyote atakayehusika na vitendo vya uhalifu. Amos Mwendwa, Simbanest Radio.